Wao wameandika habari kubwa kabisa, na habari hii ikipatikana ukurasa ule wa 4, kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona.
Kizungumkuti.
Likiwa limeandika hivyo gazeti hili, na wanasema mamilioni ya watoto wanakosa huduma hiyo ya huduma ya toto afya kadi. Maana ya kizungumkuti mnaifahamu eh?
Kwamba ni jambo ambalo linakuwa halieleweki.
Yani unaenda huku hapaeleweki, ukienda huku hapaeleweki, yani ni
Umepatwa na kizungumkuti.
Yani ni hakuna njia moja kwa moja kwamba tunapita njia hii.
kizunguzungu.
Yani uelewe upite hapa, upite hapa, upite hapa. Yani ipi ni njia sahihi? Ni kama njia panda fulani hivi kizungumkuti.
Kizungumkuti. Sasa Mwananchi wameandika kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona. Mambo hayaeleweki, mambo hayajaiva, ingawa wao wanaendelea kuyatolea ufafanuzi eh?
Kwa nini kizungumkuti?
Wanaamua sasa kama ipatikani tutawaambia nini hawa watu na fedha zao tumekusanya. Kwa hiyo wanaenda kuchukua eneo lingine, wanakuja kujazia pale, matibabu yaendelee.
Kwa mantiki hiyo tunarudi kwenye scenario yako kwamba hatutakuwa tumeziba hata tukikusanya, hata tukisema tuweke 200,000 kiwango, kama hiyo mianya bado haijapata majibu kamili, hatutakuwa tumeziba jambo lolote lile.
Bado
Na hili ndio
utakusanya kingi, utatumia kingi zaidi.
kabisa, yani hili ndio ambalo linafanya maelezo yote kufafanuliwa kote kusipate kueleweka, kwa sababu tunatofautiana kwenye kueleweka, lakini utofauti wa safari kwa too much.
Sawa.
Mkanganyiko.
Ni kizungumkuti
Gazeti la Mwananchi wameendelea kuandika MV Mapinduzi 2 sasa yarejesha matumaini, lakini serikali Fatuma Karume mwendo wa kunyukana ni ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini fanya hivi kuepuka maumivu makali ya uti wa mgongo. Ukitaka kufahamu makala hii nenda ndani ya gazeti la Mwananchi.
mwananchi.